Bongo Trendy TV.
But yes, of course, mimi ni I am Kasamalu, tuko na Idris Kitaa leo once and again maeneo ya Wasafi Mbezi Beach hapa. Tupigane story mbili tatu. Babidi, shwari.
Mambo vipi?
Kwema.
Kwema Kasamalu, Bongo Trend TV. It's been a long time, lakini sasa hivi tena tumekutana kwa mara nyingine. Basi na baridi hili la daa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Mishe zinasonga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tukisema hazisongi tutakuwa wachoyo wa fadhila, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kikubwa ni pumzi. Riziki, changamoto za maisha ndio maisha yenyewe. Ukitaka usiishi na binadamu basi kaishi polini.
Okay. Mambo yamekuwa mengi bwana kwa upande wa Wasafi Media pamoja na Wasafi. Bwana, umepokea taarifa za Mwamba Tarabu mwenye tarabu yake mfalme kuoa mke wa pili. Ni kweli mama mke wa pili mzee Yusufu?
Ya, ni kweli Mzee Yusuf ameoa mke wa pili, na Mzee Yusuf ameoa mke wa pili na wathibitishieni, na akatoka kuthibitisha pia kupitia Mashamsham ameoa mke wa pili baada ya Malkia Leila. Malkia Leila naye alikuwa wa pili, unajua kulikuwa kuna mke wa kwanza wakaachana, kwa hiyo Malkia Leila akawa mke wa pili. Kwa hiyo Mzee Yusuf ameoa, ameongeza mwingine wa pili, na bado ana nafasi ya watu wawili wengine. Moja kati ya nafasi ambayo ameiacha Mzee Yusuf, ndoto yake ni kumweka Dida katika nafasi ya tatu.
Dida Shaib.
Dida Shaiba.
So huenda Dida akawa mke halali wa mzee Yusufu as soon as possible.
Mzee Yusuf ana ndoto za kuoa wake wanne, ila ndoto moja ndo amemwachia Dida Shaib. Ya mke wa tatu ndo Dida sasa.
Okay. So mama kumfanya Dida mke wa tatu.
Ameamua kumfanya mke wa tatu na atamuongezea mwingine ili watimie wanne.
Ibada hiyo imekamilika ya kuoa.
Bado imekamilika. Shekhe, tumeruhusiwa bwana kuoa wake wanne. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Tunasema Mwenyezi Mungu anasema katuhusia tuoe hivyo. Basi mashallah, kila jambo la kheri huenda kwa kheri.
Okay.
Ndio.
Anasema kulikuwa kuna mengi sana kwamba mke wake hajakubali mzee Yusufu mke wake kukimbia nyumbani, maugomvi kwa mengi. Ni kweli kwamba Bi Leila alikimbia nyumbani?
Bileila, lazima mwanamke yote afatuke moyo. Unavyosikia mwenzako umeongezewa mke wangapi? Wa pili. Lazima moyo wako ufyatuke. Kwa hiyo Bileila alifyatuka, lakini hata kama una pressure, ndo maisha, ndo kila kitu. Hata ukiambiwa umezulumiwa sasa hivi, kwa ni kila kitu, lazima moyo wako kwanza ufyatuke. Umenielewa vizuri? Kwa mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Basi Bileila karudi nyumbani, katulia, tuko vizuri kabisa.
Mambo bulbul.
Mambo bulbul, mambo bambam.
Okay. Unafikiri kwa nini mzee Yusufu alimfisha Bi Leila?
Alimficha, lazima ufiche. We utamwagiwa maji ya moto Kasamalu wewe. We Kasamalu wewe. Hivi hebu fikiria, mimi sasa hivi nitakumfuata Bi Amina hapa. Namwambia na kuongezea mwezio kesho asubuhi. Utakubali? Yaani atakubali yeye?
Hawezi kukubali.
Hawezi. Kwa lazima ufiche kwanza, afu baadaye ndo unamfuata taratibu au aone kwenye mitandao. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kila kitu kinahitaji hekima. Yeah.
Lakini principles za dini zinataka kuoa wake wawili ama wanne, lakini mwenza wako lazima atoe ruksa. Bwana taal.
Hebu fikiria sasa hivi nikamwambie mimi nani, let's say, hebu usiku ndo nimemwamsha saa Dida, namwambia nataka niongeze mke wa pili.
Ni process, lakini yani hauwezi kuoa kama haujamtaarifu, ndio itakwenda vipengele tu.
Kimsingi sawa, lakini tumeruhusiwa kuoa wake wanne, tunafata sheria za dini.
Na hiyo sheria ya dini inataka mke wako wa kwanza aridhie.
Aridhie sawa, utakuja kuridhia. Mwanamke gani saizi anaridhia kuongezewa mwezie?
Basi ile amri ya kwamba mwanamke wako lazima aridhie itakuwa haijasimama, ina maana ndoa itakuwa tayari na mukshari.
Nikisha Kasamalu, nisikilize, kuridhia, mwanamke gani sasa hivi anaridhia kuongezewa mke wa pili?
Tunatengeneza matatizo sisi wenyewe.
Kwa hiyo kuongezwa, sikaongezwa,
Dida mbona aliridhia? Okay, sasa mbona mke wa kwanza wa mheshimiwa alikubali?
una uhakika gani?
Alikubali, ndio maana akaoa mheshimiwa. Harusi ilikuwa kubwa.
Kasamalu,
Kwa zile process za harusi lazima angekuwa tu anajua.
una uhakika?
Cause lazima ni hakika, kwa sababu harusi inaandaliwa kina Diamond anatoa michango, kina Mboso.
Ngoja kwanza, una uhakika kwamba alikubali?
Angekataa tusingeona zile process inaendelea.
Angekubali?
Kwa kukubali mke wa kwanza.
Una uhakika alikubali?
Kwa Dida aliingia katika ndoa huko mke mwenzake bi mkubwa hakukubali.
Una uhakika alikubali?
Sina uhakika, lakini kwa jinsi ambavyo tulivyoona protocol za mitandaoni inamaanisha kwamba aliridhia.
Ndio maana ninachokisema hakuna mwanamke ambaye anapenda kuongezewa mwezie. Wanawake wengi utaridhika pale ambapo unaongezwa Umkute mwezio. Lakini hakuna mwanamke kiuhalisia kimapenzi kabisa, hakuna mwanamke ambaye anakubali kuongezewa mwezie. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana tunaamua tunatumia tu ubabe, twende tukaoe, mwisho wa siku baadaye ndio tutakuja kupata taarifa kwa baadaye. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi ambacho kipo. Kwa hiyo kimsingi Mwenyezi Mungu katupa hiyo sunna, basi wacha tuoe Kasamalo inshallah.
Hivi Dida naye alishindwa kabisa kuolewa mke wa pili, maana ndoa ilikuwa ni miezi 3 tu. Baada ya hapo tukaona tafarani hivi na vile. Kwa nini Dida labda naye kutulia?
Akutulia.
Yeah, of course, yani sio kama kutulia, yani ndoa haikuwa na muda mrefu,
Kwenye ndoa, kwenye mapenzi kuna vitu vingi. Unajua ni tofauti, watu hawajui. Msituone tunakonda sometime. Kuna vipindi tunakonda tunakuwa kama wale nyumbu wanaohama Serengeti wanaenda Kenya, alafu wanarudi tena. Yaani tunanenepa alafu tunakonda tena, tunanenepa alafu tunakonda tena. No, changamoto ni kubwa sana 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 kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kwenye mahusiano unaweza mtu kawa upo naye kwenye mahusiano, mkakaa mkawa mnaishi vizuri, mnakula vizuri, mnalala vizuri, lakini mkiingia kwenye ndoa, mwisho wa siku inakuja kuleta balaa, kwa sababu mnakuwa tayari mnafahamiana na mtu, mshazoeana, mnakaa nyumba moja, pika nipakue, akiamka asubuhi naye yupo, ukilala yupo, akipika upo, nini na nini. Kwa hiyo maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu mkubwa sana. Ukikosa uvumilivu basi ni shughuli, kwa sababu Kasamaru wewe umezaliwa kwenu, mwanamke wako naye amezaliwa kwao, mmekuja kukutana, mmeingia mkataba, na ndio maana mnaandika cheti cha ndoa pale. Kwa hiyo pale mnasaini mkataba, ni kama mkataba wa kazi. Si umeshanifahamu vizuri? Kwa hiyo sijui, lakini ni mapenzi. Kuna watu mimi juzi kwa tumetoka kusherehekea, shughuli haijaisha, hata vinywaji mimi nilikuwa nimebeba, nilikuwa MC, vinywaji sijamaliza, watu wameachana.
siku au wiki.
Yani sasa hiyo, yani nimeenda kwenye harusi siku ya Jumamosi hivi, nimebeba vinywaji vilikuwa vingi, vinywaji vilikuwa vya kushato, nimeviweka mimi kwenye special, vinywaji vimejaa. Nafika nyumbani nimeviweka mimi nyumbani, napiga mdogo mdogo ile siku tatu, naambiwa maharusi wako wameachana.
Tarka bentatu.
Unajisikiaje? Hey.
Nice.
Kwa hiyo ni
Unafikiri kwa nini mzee Yusuf amempendekeza Dida kuwa mke wake wa tatu?
Mzee Yusuf ni wale nikitazama nyuso zao naona kama wanapendana. Mzee Yusuf na Mzee Yusuf.
Dida
Unajua kuna macho ya watu wazima unaona. Umeshanifahamu vizuri eh? Mzee Yusuf sio mara ya kwanza anasema hiki kitu. Kila ambapo nikutana naye anasema toka times, anasema moyo wake umeangukia kwa nani?
toka times enzi hizo.
Kwa Dida. Na ukiwatazama wanavyotazamana, yani ni kama ile Zuchu, wana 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 pale tulipokutana.
Wapi hapo?
Ushanifahamu vizuri. Sasa sijui walikutania wapi, lakini nyuso zao zinasema
Na biashara zao ni moja, mwimba taarabu na mtangazaji wanategemeana.
biashara zao ni moja. Hebu fikiria Mzee Yusuf ana show labda Travertine Magomeni, afu Dida ndo MC, wanachamba pamoja. Tema mate chini wewe Kasama.
Fulani shetani.
Ah, wewe hatari.
Yeye atajinyonga.
Ila mimi sio kitu kibaya, kwa sababu Mzee Yusuf ana nafasi ya kuongeza na mwenyewe kajinasibu kwenye radio kwamba ana nafasi ya kuongeza mpaka wake wanne, na Dida sasa hivi naye pia kama ulivyosikia, tulimuoja akasema yuko single kwa mujibu wake yeye. Kwa hiyo kama mioyo itaridhiana basi waoane, lakini mimi nikiwatazama nyuso zao kuna huba linatembea.
Nyuso siwezi kujificha bwana.
Huba nafsi tunaita, Waarabu tunaita huba nafsi.
Anasema mapenzi na lugha tano tu.
Ukiwatazama wanavyotazamana. Umeelewa?
Unavyoona unaendana kiumri, kimonekano. Choma macho chini kwanza.
Wanaendana kwa sababu ukiangalia kiumri hawajapishana sana Mzee Yusuf na Dida.
Nani mkubwa?
Actually mzee ameanza kuimba na Patricia Ilali, njiwa peleka salamu. Kwa hiyo kiumri nafikiri Mzee Yusuf ni mkubwa. Ila Mzee Yusuf tu anaweka bleach mpaka kwenye ndevu sasa hizi. Umeshanifahamu vizuri, anaficha mvi. Lakini Dida naye wanaendana kwa sababu Dida na kimo fulani kimo fulani hivi, afu Mzee Yusuf kamzidi kimo fresh kabisa. Wanaendana mashallah. Na Mzee Yusuf saizi ana hikma, anaijua dini Mzee Yusuf. Kwa hiyo nafikiri wanaendana.
Okay.
Watafanya kitu kizuri sana kwenye mahusiano yao.
Okay, nice.
Bwana,
Karibuni tena Bongo Trend TV kama kawaida. Mimi naitwa Babu Idi IDRIS KITAA, nilikuwa na mwanangu Kasamalu, nyuma ya kamera yuko mzee mzima, mtu mbadi, mtu mkali, hatari sana. Kuna swali jingine hujaniuliza? Hapo tuko vizuri. Sawa.
Sema.
Bongo Trendy TV.